Kobe Zakaria nani bwana?
Zakaria Saidi Mohamed.
Okay, Zakaria Saidi Mohamed. Unamfahamu Margaret au Malia au Mariam?
Majina hayo sio mageni kwangu, nayafahamu.
Ni nyuma sana huyu mtu mlikuwa mna mahusiano nyuma sana.
Ndio.
Anaitwa nani yule dada?
Maria.
Mlikuwa mna mahusiano.
Ndio.
Ndio. Lakini baadaye mambo yako yakaenda vibaya mkaachana.
Ndio.
Kwa nini nimekuja kwako nikakuuliza kuna mtu jina anaitwa Margaret au Maria? Ni kitu ambacho naona kwenye moyo wako kuna kitu jina limeanza na M. Ninakuona ulikuwa unataka kuvaa sare, sare za nini?
Hapana, sikumbuki.
Huyu ni askari. Ndio maana kuna unataka kuvaa sare.
Sare za kazini, sawa.
Sare za kazini eh? Naona unataka kuvaa sare. Ninaona sare unataka kuvaa. Sasa najiuliza sare hizi za nini? Sababu naona zimewekwa mahali sare, lakini kwenye sare hizo kuna mtego. Na kuna watu ambao wanataka wakufanyie kitu kibaya ili uharibu ajira yako. Kuna issue naona kama ya gari limebeba kama magogo au limebeba kitu fulani, halafu hao watu wanataka kama watoe hela ili wapite, lakini wao watu wanakusakizia wewe. Unafanya kazi wapi?
Mara nyingi nakuaga Mwenge pale, na pia nakuaga Mikocheni.
Kuna kitu kama gari la magogo au gari ambao kuna watu wanakusakizia.
Nakuaga gari la mara nyingi za maji zile mbovu mbovu na za magogo pia.
Za magogo zile.
Yeah.
Sasa naona wamekutegeshea. Kwa hiyo wamekutegeshea, wamechonga dili. Bwana, kachukue pale. Alafu kuna mmoja amekaa pembeni huku anakuchukua kakamera. Ni watu ambao unafanya nao kazi lakini hawakupendi. Kuna jina linaanzia na DD.
DD yupo Daniel.
Mnakuaga naye kwenye site?
Ndio.
Yeye ni mweusi.
Mweusi mtu wa Mbeya huyo.
Mtu wa Mbeya ana mwili mwili kidogo hivi. Mpana. Kuwa naye mwangalifu makini sana. Ni mtu ambaye hakupendi na ni mtu ambaye moyo wake anatamani kupata sehemu yako. Kulikuwa kuna ishi kipindi fulani. Binadamu tumeomba tofauti. Kwa hiyo sasa nikwambie Mungu atakusimamia.
Amina.
Sawa? Na kulikuwa kuna transfer. Walikuwa wanataka kupeleke Mtwara au Mwanza. Sijui kama una taarifa hiyo.
Taarifa ninayo, nimeipata juzi. Ni nafsi yangu haijalizia huo uhamisho sababu sijaelewa. Changamoto zimekuwa nyingi kama hivyo za kusakiziana kwamba kakamate. Lakini pia ghafla naambiwa nije nihamisho. Kwa hiyo nipo katikati bado sijaelewa chochote.
Unataka kwenda utakwenda?
Nafsi yangu bado haijaala mimi kwenda.
Kuja, njoo. Njoo. Na wewe kama una taarifa ya uhamisho wa kikazi na wewe hutaki, njoo mbele.